Naam, hukmu al-kafiri al-asli, hukumu sheria inasema nini ya dini kwa kafiri ambaye ni asli. Na tunaposema kafiri ambaye ni asli, ni kafiri ambaye hatoki nje ya moja katika makafiri ambao wamewaweka katika vifungo vitatu. Kifungo cha kwanza ni makafiri ambao tunawaita ahlul kitabi, ambao tulisema ni Mayahudi na Manaswara. Hicho ni kifungo cha kwanza. Kisha kifungo cha pili ni makafiri ambayo maulama walitusaidia wakasema man lahum shubhatu kitabin, ni kundi la makafiri ambalo liko na shubha. Shubha maana yake ni kitu ambacho hakitambuliki vilivyo, wakidai kwamba yawezekana na wao wakawa na kitabu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, kwa kuwa ndiyo muweza, na yeyote katika viumbe aliamua mwenyewe kuacha sheria yake Mola, naye muweza akamwacha katika upotovu wake, hamna kiumbe yeyote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa duniani na akhera ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba za kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma al-matlab al-awwal, hukmu al-kufri al-akbar wa ahlihi fi dunya. Lakini kama kawaida yetu kupeana nasaha, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kama tulivyohusiwa na masalafi salih, waja wema waliotangulia, wakatuhusia wakasema, arba'u qawaidin ij'alaha asasa hayati, kaida tano, regle tano, mifumo minne, regle nne, mifumo minne, ijalie iweze kuwa ndiyo msingi wa maisha yako. La kwanza wakatuhusia wakasema, la tataghayyar liirdai nnas. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, isikutokee hata mara moja ukabadili mwelekeo, ukabadili msimamo, ukabadili tabia kwa sababu ya kutafuta uwaridhishe binadamu wenzako. Binadamu ni vigeugeu, wanaweza kukupenda leo wakakuchukia kesho, na wanaweza kuwa leo ni maadui, kesho wakawa ni wapenzi wako. Lakini ukitaka kubadilika, kama unajijua uko katika njia potovu, katika msimamo mbaya, badilika kwa kutafuta radhi za Mola, usitafuti kuwaridhisha viumbe. La pili, la tatalawan linaili a'jabihim, isikutokei hata mara moja ukapendeza ukajipamba kwa kutafuta sifa kwa watu. Na hapa wengi tunakosea katika wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu amehukumu wakati wa amri akisema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amehukumu hivi. Anasema enyi wanadamu, na wanaokusudiwa ni Waislamu. Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid.
Akafasiri Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema inda kulli masjid ay inda kulli salat. Mungu anasema pendezeni, vaeni vizuri pindi mnapotaka kusali. Sawa hiyo mnaenda kusalia msikitini, sawa ni sala za sunna mnasalia nyumbani, vaa vizuri, pendeza. Kwa hiyo mtu unapokuwa unavaa vizuri, unajipamba vizuri kwa kutii amri ya Allah, unapata thawabu. Katika hadithi imepokelewa mtume wetu Muhammad anasema, inna Allaha yuhibbu an yura athar ni'matahu ala abdihi idha an'amahu, Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi ionekane athari ya neema yake kwa mja wake pindi amemneemesha. Mungu akikuneemesha anafurahi unapoitumia ile neema, wenzako wanaiona athari na wasema fulani Mungu kafanya nini? Kamneemesha. Usia wa tatu, la tatabaddalu bisababi fashlin, usibadiliki, usigeuzi msimamo kwa kuwa umefeli. Unaweza ukafeli leo, kesho ukaweza. Na wako wengi katika maulama wakubwa ambao walikuja kutokea kuwa maulama baada ya kuwa walifeli mara nyingi sana wakati wako wanajifunza, lakini hawakukata tamaa. Adui wa kwanza wa kumfelisha mtu ni kukata tamaa. Na wakatuhusia maulama wakasema, pindi unapoona tatizo limekuwa kubwa zaidi kwako, basi jua kwamba faraja iko karibu kupatikana. Na kauli ya Mwenyezi Mungu inatosha kuwa ni dalili, innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna nini? Kuna wepesi. Na la nne, usia wangu wa nne, la tatakabbar bisababi najah. Na Mungu akikujalia ukafanikisha, ukaweza, ukapata ulichokuwa unatafuta, kisikupelekee ukaona kibri, ukajiona kwamba wewe ndio wewe, wengine walikuwa wastahiki kupata hicho. Lakini ukipata, mshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, katika zile aina za kushukuru tulizofunzwa. Kisha ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, swahibi salihin, hasa kwenye zama hizi tunazoishi, nakuhusia ndugu yangu, jifunze sana kuwaweka wa karibu yako, marafiki zako, kundi lako, waja wema. Tizama wanaokuzunguka, tizama mnaoshirikiana. Usimfanye mtu kuwa rafiki isipokuwa mja mwema. Utamjua aje mja mwema? Katika sifa za waja wema ni pale ambapo akikukosa siku mbili tatu hakuoni, anakutafuta. Wako watu wamejifanya ni marafiki, ni kundi moja, lakini urafiki wao na umoja wao ni pindi wakionana. Wengine hakiwa hata hayupo hataki kuulizia. Wakati alikuwa mtume wetu Muhammad, na ndiyo suna hii ya mtume anapokuwa akimaliza kusalisha sala yote ya faradhi, baada ya istighfar mara tatu na dua zile fupi, mtume alikuwa na desturi ya kugeuka kama wanavyogeukaga mashehe zetu na maimamu zetu. Makusudio anakagua maamuma. Mtume anatizama kulia, anatizama kushoto, anatizama katikati, na kwa kuwa alikuwa anajua maswahaba wake hata kama hawajui majina, kama tunavyojuana sisi hapa. Mnapokuwa mnasali sehemu moja jamaa, mara nyingi huwa mnajuana hata kama mjuani majina. Kwa hiyo mtume alikuwa akimkosa mtu mara mbili, anauliza pale kuna mtu fulani alikuwa anasali vile, yuko wapi? Kama alivyomkosa yule mama ambayo alikuwa kazi yake imejipa ni kufagia msikiti wa mtume. Mtume alimkosa kama siku mbili, mbona mama simuoni? Akauliza maswahaba, ule mama yuko wapi? Simuoni leo siku ya pili. Maswahaba wakamjibu, ya Rasulullah, dafanaha kabla amsi, mtume tulimzika juzi. Hebu fikiria mpaka mtu anafikia kufa, wanamzika mtume hajui, na ndio kiongozi. Mtume akamwambia, mnafikia kumzika sahabia wangu mmoja katika maswahaba, mimi sijui. Akanyanyuka mtume akatoka, na bahati nzuri Baqiyatul Gharqad, Bakia na mpaka leo ipo sehemu alikuwa anazika mtume, ni karibu ya msikiti. Mtume akatoka alielekea pale makaburini na wenyewe wanamfuata, akamwambia dulluni ala kabriha, nielekezeni mnionyeshe kabri yake iko wapi. Wakaenda kumwonyesha kabri yake ni hii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwombea dua iko ndani yake. Sasa marafiki wa leo ni wachache ambao wakikukosa wanakuulizia. Warafiki wema akikukosa hata siku moja, hata sala mbili, hata kikao kimoja mnachokaa kijiweni, basi atakuulizia hata kwa simu, ndugu yangu, mbona huonekani, kuna usalama? Hayo ndiyo mapenzi. Lakini leo la. Rafiki mwema, katika sifa ya pili ya marafiki wema, chunguza wale ambao mko nao karibu. Maana ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil, kila mtu atakuwa na mwenendo na tabia za mwenzake wanayekurubiana. Mtume anasema falyanzur, kila mmoja awe makini, atizame nani anafaa kuwa rafiki yake na wakaribu yake. Kila siku napenda kuyasema ya maneno, tupendane kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na kama itabidi tuchukiane, tusichukiane kwa sababu ya maslahi, tusichukiane kwa sababu ya dunia, lakini tuchukiane kwa sababu ya nani? Ya Allah subhanahu. Allah, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Alisema hivyo Mtume, awthaqu al-iman, kilele cha imani ya mja kiliyokamilika ni pale atampenda anayempenda kwa ajili ya Mungu na akimchukia anayemchukia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mungu tunakuomba tujaze imani. Katika sifa ya marafiki wa karibu, annahum idha ghafalt nabbahuk, unapokuwa umeghafilika, labda kwenye madarsa kama hivi ndio mnakuwa mnapelekana, hawakuoni mara mbili, labda kwenye sala za jamaa mnashirikiana wanakukosa. Rafiki mzuri huwa anakuzindua na kuambia, ndugu yangu, inaonekana imani yako imeshuka, kumbuka dunia tunapita, ni mengi tulimkosea Mungu, twende. Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini yule anakuambia kwamba kila mtu na mzigo wake, atajijua, huyo sio rafiki mzuri. Na katika sifa ya tatu ya rafiki mwema ni pale ambapo anapoomba dua zake, wewe hujui wala hujamtuma, lakini akiomba dua na wewe anakuombea dua. Wallahi thumma wallahi, min asbabi istijabati duai almuslim, katika sababu zinazopelekea dua ya Muislamu kupokea, duaul muslim li akhihi almuslim ala dhahiri alghaib, dua ya Muislamu anapomwombea ndugu yake Muislamu ili hali ndugu yake hajui kama anaombewa. Sio hizo za kwetu tunaambizana usinisahau kwenye nini, sio hizo. Mpaka na wengine wanatolea rushwa. Na hivi mzee anataka kwenda umra, anataka kwenda hija, ni jamaa anafanya urafiki wa karibu, kama ni mpika kahawa Yesu atampa kahawa za bure ili tu mzee mkuondoka, kisha mzee usinisahau ukiwa Arafa. Hizi ni za rushwa hizi. Lakini unapojituma, unapoomba dua, unamuombea na mwenzako hajui kama unamuombea, wallahi anapokelewa na inakuwa na ikhlas ndani yake imo. Na marafiki wazuri mfano wao ni kama mfano wa nyota kwenye zama zile za zamani, ama kwenye zama zetu mfano wao kama mfano wa radar. Hao wadereva wa mameli wanaotumia maradar, anajua vyema kwamba radari ikiwa sawa atafika anakokwenda. Na zama za zamani ilikuwa shoferi wa maboti na wa nchi kavu wanatumia nini? Nyota. Kwa hiyo rafiki mzuri ukiwa naye unajua huyu tutafika, huyu kwa utashi wake Allah tutafika. Ndugu zangu Waislamu, tuko zama mbaya, tuko zama za fitna, akhiru zaman, zama ambazo unaweza ukamdhania huyu kwamba ana ucha Mungu na ni mja bora, kumbe akawa ndio bandi. Na pengine unaweza kumdharau huyu, kumbe akawa ndio mcha Mungu. Kikubwa ni nini? Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kimpata rafiki kama huyo, bila shaka atakuea kama radar na mtafika mnakokwenda, na kesho Mungu akipenda, siku ya Kiyama mbele ya Allah atakuwa miongoni mwa wale watakaokusubiri kukutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullah alayhi, katika vitabu vyake vingi ameandika, ukisoma utakuta kuna maneno huyo ameandika vitabu vyake vingi, anasema kwamba kwa wale wote watakaosoma vitabu hivi Na kuombeni, Sheikh alikuwa anasema hivi, na kuombeni kwa ajili ya Allah, kesho mkinikosa pepuni, kama ikitokea kadari ya Allah mkanikosa pepuni, naomba mnitetee kwa Mwenyezi Mungu kwamba yuko fulani tuliwahi kunufaika, basi hata na satr, hata na fraze moja, jumla moja tulifaidika kunako elimu yake. Ya Rabbi, tunakuomba mtoe kule aliko na yeye umlete. Na huyo ndio rafiki mzuri. Hivi mnaonaje kama Mwenyezi Mungu akitujalia huyu mchoko tunaupataga hapa katika kukaa? Maana ninajua mnakaa mnachoka, na ndio maana huwa mnageuza namna za kukaa. Kesho Mungu kama akitujalia tukajikuta tumekaa katika pepo yake, alafu tunakumbushana haya ambayo tuko tunakumbushana, jamani, mnakumbuka ule wakati? Wallahi inakuwa ndio tumefaulu, kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kama alivyosema wanachuoni kwamba riziki bora, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sote riziki itakayotutosha. Allahumma amin. Riziki bora ni pale ambapo Mwenyezi Mungu atakupa utulivu wa nafsi. Riziki bora ni pale ambapo Mwenyezi Mungu akili yako ataipa mwanga mzuri, na riziki bora ni pale ambapo kiwiliwili chako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakipa afya njema, kwa maana akikilinda na maradhi. Na riziki bora ni pale Mwenyezi Mungu atakujalia ukawa na moyo msafi usiokuwa na husda na yeyote katika binadamu. Na riziki bora ni pale Mungu atakujalia ukawa na fikra salimu, fikra nzuri. Na riziki bora ni pale utajaliwa na Allah ukawa na mzazi wako wa kike, hata kama akiwa kafiri, akawa na kuombea dua nzuri. Na riziki bora ni pale ambapo utajaliwa na Allah ukawa na mzazi wako wa kiume, nikimaanisha baba yako, akawa na huruma zaidi na wewe. Na riziki bora ni pale ambapo utajaliwa kuwa na ndugu yako, ima mkubwa wako au mdogo wako au dada yako au kaka yako, akawa pia yuko tayari kukunusuru na kupambana na kushikamana na wewe kwa kila ambacho kitakachokusibu kama mtihani. Na riziki bora ni pale ambapo unaingia uani kwako, kisha vitoto vyako unavikuta vina afya njema na vinachekelea kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa chochote katika riziki. Na riziki bora ni pale ambapo Mungu atakujalia akupe rafiki wa karibu ambaye shida yako ni ya kwake na ya kwake ni ya kwako. Na riziki bora ni pale ambapo utakayemuita kwenye shughuli zako yeyote kwa ajili ya Allah akawa mwepesi kukuitika. Haya yote ukitaka uyafikie, njia ni moja. Allah alituahidi akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu akatekeleza amri zake Mungu kadiri ya uwezo, akaacha yote aliyotukataza, Allah atampa riziki katika njia ambazo yeye hazitegemei. Na yoyote atakayemtegemea Allah, waman yatawakkal ala Allah, na yoyote atakayemtegemea Allah ukweli kumtegemea, fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu atamtoshelezea. Ndugu zangu Waislamu, kama tunasema kila siku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Tujitahidi ya maneno tuyatie katika matendo, baada ya kuwa yako itikadi yetu ndani ya nafsi. Allah alisema ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, niombeni nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitafanya nini? Sijasikia vizuri. Niombeni nitafanya nini? Alhamdulillah rabbil alamin. Tatizo la Uislamu mtaki kusoma Qur'an. Mungu alisema ud'uni, niombeni. Akusema utikum, akusema nitakupeni, lakini alisema niombeni astajib lakum. Hapa mkirudia kule mtapata faida kubwa. Kwa nini atumia neno astajib lakum? Kwa maana nitakujibuni, hakuna negative. Ndio tafsiri yake. Ama akisema nitakupeni, anaweza akakupa akakunyima. Lakini akisema nitakujibuni ni positive. Lakini sharti ni hii moja. Mtume alisema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Ndio Mtume alisema ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu ili hali mkiwa na yaqini, hapana imani, mkiwa na yaqini. Yaqini ni zaidi ya imani. Kama Mungu atafanya nini? Atakupeni. Sio kwenda kupima, sio kwenda kujaribu. Mungu hajaribiwi, ukimjaribu hupati.
Lakini unamuomba uko na yakini kwamba Mungu, sina Mungu mwingine isipokuwa wewe, na wewe ulisema tukuombe utatupa, nipe, na ninajua utanipa. Wallahi atakupa. Hii wallahi atakupa. Allah tunakuomba usitufishe isipokuwa umeturidhia. Naam, ikra wala.
الله وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلا قيام الساعة.
Allahumma amin ya Rabb.
ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
Allahumma amin ya Rabb.
اللهم ارزقنا حجة وعمرة وزيارة النبي صلى الله عليه وسلم،
Sallallahu alaihi wasallam.
وفي الآخرة شفاعة ولا تحرمنا رؤيته في الجنان، وأوردنا حوضه المورود واحشرنا تحت ظله الموقود بفضلك يا ذا الكرم والجود.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Ya Allah.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: المطلب الأول: حكم الكفر الأكبر وأهله في الدنيا.
Naam. Naam. Naam, leo tunasoma darsa muhimu sana sana. Tumeshamaliza hukumu ya ukafiri mdogo. Leo tunasoma hukumu ya ukafiri mkuu mkubwa, ambao na ndio ule tulisema ni ukafiri ambao mtu ukimvaa inakuwa pepo kwake ni haramu kama atakufa mwa hiyo hali. Mungu atulinde na walinde Waislamu wote. Wa ahlihi fi dunya, na tujue hukumu ya hao ambao ni makafiri, ukafiri mkubwa duniani, tunatakiwa tuishi nao aje? Dini inasema vipi? Zipi haki zao kwetu? Sawa jamani? Naam.
تقدم في أقسام الكفر أن الكفر ينقسم إلى قسمين،
Katika yale tulifundishana, kama mna kumbukumbu, tulizungumza tukasema kwamba ukafiri kama ukafiri biljumla en general umegawanyika sehemu mbili. Tukasema kuna ukafiri asli na kuna ukafiri twari ambao tuliita kuritadi. Nadhani mnakumbuka. Naam.
وهو كفر ردة.
Naam, hiyo kuritadi maana yake unakuwa ni ukafiri ambao umemvaa mtu lakini asli yake ilikuwa ni Muislamu, na hiyo ni ukafiri kutokana na kuritadi.
وأحكام الكفار في الدنيا تتفاوت باعتبار هذا التقسيم وما يندرج تحت كل قسم من أحوال أخرى مؤثرة في الحكم.
Naam, na haya tunayotaka kuja kuzungumzia hapa ni kwamba hukumu za makafiri duniani zitatofautiana ukizingatia aina hizo ambazo tulizozitaja, yani aina kafiri asli na kafiri ambaye aliye ritadi, kwa maana alikuwa ni Muislamu alafu akaritadi. Kwa hiyo hukumu zitakuja pia ni tofauti. Kwa hiyo tuanzie ya kwanza.
أولا، حكم الكافر الأصلي.
Naam, tuanzie hapa. Nitaomba tufungue masikio, maana maswali ya leo nitapendelea sana yao kwenye darsa. Naam, hukumu al-kafiri al-asli, hukumu sheria inasema nini ya dini kwa kafiri ambaye ni asli. Na tunaposema kafiri ambaye ni asli, ni kafiri ambaye hatoki nje ya moja katika makafiri ambao wamewaweka katika vifungo vitatu. Kifungo cha kwanza ni makafiri ambao tunawaita ahlul kitabi, ambao tulisema ni Mayahudi na Manaswara. Hicho ni kifungo cha kwanza. Kisha kifungo cha pili ni makafiri ambayo maulama walitusaidia wakasema man lahum shubhatu kitabin, ni kundi la makafiri ambalo liko na shubha. Shubha maana yake ni kitu ambacho hakitambuliki vilivyo, wakidai kwamba yawezekana na wao wakawa na kitabu wanachoamini wanachofata katika vitabu alivyoteremsha Allah. Hilo ni kundi la pili. Kisha kuna kundi la tatu ambalo liko tofauti ya hivi vikundi viwili, man laisa lahum kitabun wala shubhatin kitab, ni kundi la makafiri ambao wapo na kwenye dunia yetu wapo, na si ajabu hata ndani ya nchi yetu wakawa wapo, ambao wao hawana kitabu chochote wanachoamini kwamba kilitoka kwa Mungu, wala wewe hauwezi kusema kuna kitabu fulani wanategemea abadan. Na watu kama hao wapo ulimwengu mwingine wapo. Kuna watu wanasema kwamba l'homme a été créé par la nature, binadamu aliumbwa na nini? Na ulimwengu. Usimletee masuala ya Qur'ani ya Biblia nini, kama ndio ile kundi la tatu.
Yaani hawaamini kitabu hata kimoja. Akili yake yeye ndo Mungu wake. Kile ambacho akili inakubaliana nacho anasema hiki safi. Kile ambacho akili haikubali yeye anasema hiki feki. Sawa jamani? Kwa hiyo ni vikundi hivi vitatu. Hawa ndio tunaita makafiri wa asili, kwa sababu hawakuingia dini afu wakatoka. Kama tumefuata vizuri. Kundi la kwanza tumesema ni wale tunaita ahlul kitab, wanajulikana ni kina nani. Kundi la pili ni wale ambao wanashegamishwa kwenye kundi hilo, wao wakidai kwamba yawezekana na wao wakawa na kitabu au wakawa wanaamini kitabu katika vile ambavyo vinakubalika na ahlul kitab, ambao tunasema ni Taurati na nini na Injili. Kwa sababu tunasema ahlul kitab ni Manaswara na Mayahudi, na kundi la tatu ni wale ambao hawana kitabu. Naam, tuanze kundi la kwanza.
Ahkamu ahlul kitab.
Tuanze hao. Manake hao ahlul kitab. Haya ni maswali ambayo mara nyingi watu wanaulizana na huwa watu wanayauliza msikitini, na wakati mwingine mashehe wanayakosea, na wakati mwingine kuna mashehe wanayapatia, ikiwemo swali ambalo mnapenda kuuliza mara nyingi, shekhe, tumeambiwa kwamba ahlul kitab ni Mayahudi na wanani na Manaswara. Kwa lugha nyingine Manaswara, ili neno Naswara la Kiarabu, mkiswahili ni wanani?
Wakristo.
Wakristo. Kwa hiyo kuna wakati watu wanauliza swali, shekhe, hawa Wakristo hawa ambao tunaishi nao Burundi mfano, ndo hao wametajwa? Kuna wakati linakuja hivyo swali, ndo hao au ni wengine? Na hawa tunasema Mayahudi hawa ndo wa jamaa wenyewe wapo hivi sasa, wako Israeli na wako Marekani na kwingine, hao ni Mayahudi. Na zale maswala ya kuaga leo tutayapata majibu inshallah. Naam,
Wa ahlul kitabi humul yahudu wan nasara min bani Israil.
tayari ahlul kitab humul yahud wan nasara min bani Israil, ni Mayahudi na Wakristo wanaswara katika ukoo gani?
Bani Israil. Bani Israil.
Warundi wamo. Nadhani majibu yako wazi. Jamani, tuko tunasoma kwenye dini yetu. Maana wasije wakasema kwamba tumewatoa. Hiyo inakuwa sisi habitutizama. Sio tunasoma kwenye dini yetu na hukumu ya dini yetu inasema nini kuhusu wao. Imeeleweka eh? Alhamdulillah. Ni watu wa nini?
Ahlu Taurat wal Injil.
Ndio vitabu vyao, na ndio maana wakaitwa ahlul kitab, yani watu wa kitabu. Kitabu chao ni Taurati. Na kwa nini wakaitwa hivyo? Kwa lugha nyingine ni watu wa elimu. Watu wa nini? Sio wajinga, ni wasomi. Na ndio maana utaona dunia ya leo tunayoishi mimi na wewe tunapumua. Hii dunia tunaishi, waliopiga tambo kunako masuala ya elimu, iwe ya anga, iwe ya kutengeneza nuklia, iwe ya kutengeneza vyombo vinavyotembea baharini, iwe ya kutengeneza ma Airbus, mandege makubwa, ni Waafrika eh? Ni wa nani? Ni hawa. Ni hawa Mayahudi. Ni hawa, ni watu Mungu aliwafadhilisha mapema akawapa elimu mapema. Sio wajinga kama walivyokuwa wengi katika walimwengu. Na ndio maana utaona vingi tunavyovihitaji tunavinunua kwao. Naam.
Ala ikhtilafi baina alulama fi ilhaqi saibati wa nasara alarabi walmutamassikina bisuhfi Ibrahima wa Shithi wa Zaburi Dauda bihim.
Naam. Hapa sasa kama alivyosema Sheikh, baada ya kutaja kwamba tunaposema Ahlul Kitab ni Mayahudi na Manaswara katika ukoo wa Bani Israil, watu wa kitabu cha Taurati na Injili, ala ikhtilafi baina alulama, wanazuoni waliotangulia pia walitofautiana kwenye hilo swala. Kwa hiyo unaposema Ahlul Kitab tu ni Banu Israil peke yao, kuna ikhtilafu wanachuoni. Kuna baadhi ya wanachuoni walichukua na kundi linaloitwa Aswaiba, wakasema na wao ni miongoni mwa Ahlul Kitab. Wakaenda mpaka mbele wakasema wa Nasara al-Arab, na Wakristo wa Kiarabu wapo. Hata leo ukienda Saudia kuna mkoa unaitwa Najran Saudia, wapo Wakristo wa Arabu. Maana kuna mtu akishakuwa ameshiba hajui, huwa anasema tu Saudia yote ni Waislamu. Sio peponi jamani. Wako hata mikafara ipo. Naam. Kwa hiyo hapo kuna baadhi ya maulama wakasema hata wale Waarabu maadamu wanaamini hivi vitabu viwili na wenyewe almutamasikina bisuhfi Ibrahim, wanaokuwa wanakubaliana kwamba kitabu chao ni kile alichopewa Nabii Ibrahim na Nabii Shith na Zaburi aliyopewa Nabii Daud. Hao pia kuna baadhi ya wanachuoni ambao walisema hivyo, lakini ni ikhtilaf baina alulama, Ila kauli ambayo ina nguvu ni hiyo ya mwanzo tuliyoizungumza. Fa ahlul kitab manhum
Fa ahlul kitab yukarruna ala dinihim wa tu'khadhu minhum aljizya biittifaq ahlul ilm.
biittifaq. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tunatoa hukumu sasa. Ahlul kitab, watu wa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, wakiwa katika nchi ya Kiislamu inayoongozwa Kiislamu, yukarruna ala dinihim, au wanakubalika wabakie kwenye hiyo dini yao. Tutawapa dawa, mawaidha, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Hatutawapiga vita kwamba tuchukue silaha na jihad, bakieni kwenye dini yenu, sio tatizo, lakini kwa sharti watukhadhu minhum aljizya, mtakuwa mnatoa nini ambayo kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa nchi kwenye nchi atakuwa ameipanga ili kuwalindia mali zenu na usalama wenu na muwe huru katika kuabudu kwenye dini yenu, lazima muwe mnalipa chochote. Hii ni hukumu kwa hao ahlul kitab kama watakuwa wako ndani ya nchi ya Kiislamu. Taomba upaeleweke vizuri. Naam. Na hii ni bitifaki ahlul ilm. Kwenye hili swala hakuna ikhtilafu. Watu wa elimu wote walikubaliana hivyo kwamba ahlul kitab wanapokuwa kwenye nchi ya Kiislamu wataachwa kwenye dini yao, lakini watatoa nini? Jizya. Na haya aliyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila kitu kina dalili. Baada ya ghazwatu Khaybar, vita ya Khaybar mwaka wa 6, mtume alipowapiga Mayahudi wa Khaybar, wale waliobakia mtume aliwakubalia wabaki kwenye dini yao, lakini kwa sharti watoe jizya. Haya ambayo tunazungumza, na wakawa wamebakia hivyo mpaka gisi mtume alikufa, wakajibakilia hivyo. Akatawala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu miaka yake miwili na miezi yake mingapi, na yeye akawacha hivyo hivyo. Akaja akatawala mwanaume Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar akawatizama akawaambia, ima muingie ndani ya Uislamu au kama hamtaki mimi nitawapiga vita, lakini mtafute wapi mtaenda, hamtabakia kwenye nchi ya Kiislamu. Kama mtume aliwaacha akiwa na matumaini ya kwamba mtafikia wakati mslimu, na kama Abubakar aliwaacha kwa sababu na matumaini ya kwamba mtafanya nini? Taslimu. Sasa mimi ndio kiongozi, ima muingie ndani ya dini, hamtaki, anzeni mbele. Na wakamjibia wakasema, katika hiyo dini yenu hatuingii. Wakawa wamechomoka wakahamia kule Mashariki ya Kati, kule ambako liko wako wanaleta fujo leo, na ndo ndoto wanayo mpaka leo, katika mipangilio wanayo, wanadai kwamba mababu na mababu za wao walikuwaga Madina, yani katika nchi za Kiarabu, Pays de Golfe. Kwa hiyo wana ndoto kesho kesho kutwa Jaziratul Arab, Pays de Golfe pale waende tena warudie wakafanye nini? Wakaishi. Na ndio maana ile vita Palestina sio vita Palestina na Israeli. Kwenye ndoto ya Israeli ni kupanua ile eneo lote. Masikitiko ni swali tu, wale ndugu zetu Waarabu waliozunguruka pale Israeli, haya tunayozungumza wanayajua au hawayajui? Na kama wanayajua wamejiandaa vipi? Mwenyezi Mungu mwenyewe ni shahidi, lakini dini imesema hivyo. Naam.
Kama ittafaqa al-ulama
Ahilli
ala hilli nikahin harair ahlul kitab.
hasbu, kama vile vile wanachuoni wamekubaliana ala hilli nikahi harair ahli alkitab, ni halali kuwaoa wanawake wa ahlul kitab, kwa lugha nyingine Mayahudi na wanani na Manaswara, lakini kwa sharti wawe ni nini? Harair, ambao wako huru, wasiwi ni watumwa, wasiwi ni waesklavi, wasiwi ni vijakazi, na vile vile wawe pia ni wasafi. Wasafi kwa maana wasiwi ni wazinifu. Sheria pia imeruhusu. Sawa jamani, tunaposema ruhusa, ruhusa ni kinyume na neno wajibu. Sio kama naeleweka naposema hivyo eh? Muislamu wa kiume ameruhusiwa kuoa wake wangapi? Wanne. Ameruhusiwa, hajawajibishwa. Inapokuwa ruhusa unaitumia chini ya miiyar fulani, Sio wajibu. Kwa lugha nyingine, Muislamu mwenye uwezo akiamua kubakia na mmoja anapata dhambi, eh? Maana mnafutu kila siku. Kwa nini apate dhambi? Kwa sababu ni ruhusa, sio wajibu. Na hawa kuwaoa sio wajibu, lakini nini? Ruhusa. Nadhani tushalipanua kule, lakini tukumbuke tu kwamba Mungu alisema wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ndio maana tunasema waoweni wakina Bora, waoweni wakina Fatima, wakina Amina, wakina Zuena, wakina Zainab, hao ni bora kuliko hao wakina Rosa na wakina Juliet na wakina nani. Sawa jamani? Naam, kwa hiyo ni halali. Kwa hiyo wewe kama utasema mimi sitaki kumchukua, simtaki, usisemi ni haramu, kwa sababu anayehalalisha ni Allah na anaye haki ya kuharamisha ni nani? Ni Allah, sio wewe. Naam.
Illa ma ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhuma.
Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah mtoto wa Umar ibn Khattab, sahaba yeye imepokelewa kwake kwamba almana min tazwij bin nasrani, yeye alipinga. Nasema jamani, hata kama ni ruhusa, mimi msiletee hizo habari. Alikuwa na msimamo kijana. Mimi msiletee hizo habari kusema eti tu tuoe wa manaswara. Tunaanza kuoa manaswara, kwani hao Waislamu hawako? Wameenea. Yeye alipinga. Naam.
Waqad khalafa ba'd al-ulama fi at-tazwij
Imai
بالإماء والحربيات.
Naam, wamehtilafiana pia maulama kuhusu swala la kuwaoa maima. Ima ni jamu ya ama ambaye mnaita vijakazi. Mimi sidhani kama dunia leo kuna vijakazi. Sidhani hakuna. Tunaposema kijakazi maana yake tunakusudia esclave mwanamke. Leo utamtoa wapi? Hakuna esclavage ilisha. Umugurano, umugore change umukobwa. Hakuna. Naam.
Wa ghairi
Walharbiyat, na wale wanawake ambao wanatupiga pia vita. Maana katika makafiri kama tulivyosema, pako makafiri aina mbili. Pako makafiri ambao tunaitaga alkufaru alharbiyun, makafiri waanga akanuka Uislamu. Yaani akisikia tu Uislamu au kibona tu Muislamu anasikia au hawatakiwa watu tusogelee wakae huko. Sasa kinyume chake kwa mwanamke sasa waifu. Je, ndanga Uislamu inakuja sasa inajuzu kumuoa vipi? Kaka atakupa dawa ya panya, sio kuzika. Ndio maana kuna ikhtilafu mwanachuoni, sasa tuwaoe au vipi? Na
wa ghairi
al-afifat min an-nisa
afifati min an-nisa'i ahli al-kitab wattafaqu ala
Naam, wa ghairi al-afifat, na vile vile ahlul kitab kuna ikhtilafu wanachuoni, inajuzu kuwaoa wanawake wa ki ahli alkitab ghairi al-afifat, ambao kwa lugha nyingine sio watulivu. Yaani mkiswahili kinakusudia inajuzu kuwaoa wanawake wa ahlul kitab ambao ni waguruguru, inajuzu, ikhtilafu. Maana kuna wengine wanatakaga wale wale, kama alimtoa mkabare, kama alimtoa barabarani, akwambia huyu huyu ndio. Kuna ikhtilafu kwa wanachuoni, je, tuwachukue au tusiwachukue? Lakini aya nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba wasiwi ni waguruguru. Jua kishakuwa ni waguruguru ni wachafu, wanaweza kuwaletea maradhi, sababu zina ni uchafu. Naam.
Wa amma dhabaihim halalun biijma'i ahli al-ilm.
Naam. Hilo tulishaliongelea, vichinjwa vyao, wanapochinja kuku, wanapochinja mbuzi, watu gani tumesema? Ahlul kitab, msipoteze nafasi. Fadhabaihum halalun, ni halali bijma'i ahli alilm, hakuna ikhtilafu, maulama wote wamekubaliana na hilo. Na hili nasubutu kulisema, nimeliona Saudia, katika nchi ya Saudi Arabia. Ukienda kwenye bucha, busheri mnaita nyinyi, kununua nyama, ziko aina tofauti ya nyama, hata ikiwa hiyo ya ng'ombe, na ndio gisi na bei inaachana. Wanakuambia hadha lahmi min Brazil, hii nyama inatoka ni Brazil, hadha min Australia, na ndio gisi bei inaachana. Sio, mnanifuata vizuri? Linabakia swali ni moja, Brazil ni nchi ya Kiislamu, Australia ni nchi ya Kiislamu? Hapana. Lakini ndio nyama wanatumia, na ndio maana hauwezi kutafuta nyama ya ng'ombe Saudia ukaikosa, wakati hawafugi ng'ombe. Wao mifugo yao mingi wanafuga ni ngamia na labda na kondoo, na hata wakati wa hija kondoo nyingi sio za Saudia, zinatoka nje ya nchi. Sawa jamani? Kwa hiyo vichinjwa vyao ni halali lakini kwa sharti, hata kama ni ahlul kitab. Ipi?
Idha dhukira isma Allahi alayha.
Hapo ndo pazito hapo. Kama watachinja wataje jina la nani? La Allah. Jina la Allah linatajwaje?
Allahu akbar.
Bismillah. Hicho ni Kiarabu. Mkirundi unasemaje? Ha? Hicho hicho. Mbona mnaogopa kusema sana? Ndio hicho hicho. Aseme. Sema ah. Kwa hiyo akileta tu ile lugha nyingine ile, hapana. Hata kama amechinja mzee, hata kama ni ahlul kitab, hapana, hicho kile. Au kwa lugha nyingine kama ni kuko njiwa ka kuna wakati wana nini live au wakati mwingine anachukua kama ni kitu luzito, la yajuz, na kwa tayari ni mzoga. Lakini akichinja katika kuchinja akasema kuizina jimani, mzee tafuna, kuna tatizo halali. Roho yako ikikataa acha, lakini usisemi kama ni haramu. Sawa jamani, alhamdulillah.
Wakhtalafu ulama fi hilliha in lam yadhkur isma Allah alayhi.
Fi Hapo sasa maulama wakuacha kitu. Likaja swali, ndio amechinja ni ahlul kitab, kachinja ndio, lakini hakusema kwa jina la Mungu, inakuwaje sasa? Ni halali ni haramu? Ikhtilafu wanachoona. Baadhi walisema ni halali kwa sababu tunajua kwenye asli kwamba vichinjwa vyao ni halali yenu. Wengine wakasema tuko na aya hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi, msili chochote kitakachochinjwa ili hali wa kutaja jina la Mungu. Tayari Mungu ameshakataza hatu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu mwanachuoni. Naam.
Nabda huna
Naam, asahu ma huwa. Ikra. Naam.
Ala qawlaini as-sahuma at-tahrim.
Aha. Hilo ndio wazingatie. Ni kwamba wanachuoni waliikhtilafiana kama huyu ahlul kitabu atachinja lakini hakusema kwa jina la Mungu, je, hiki kichinjwa ni halali? Kauli ya kwanza sema ni halali. Kauli ya pili kaja kusema hapana, si halali kwa sababu ipo aya Mungu alishasema chochote kitakachochinjwa akikutajwa kwa jina la Mungu msifanye nini? Msili. Na hii kauli ya pili ndio aswa, ndio sahihi. Kwa maana akichinja bila kusema hivyo ni haramu. Tunarudi sasa hapa nyumbani kabla tujaendelea kusoma. Hivi mnadhani wao wakichinja wanasemaga hilo neno? Ndio maana tunabakia kule kwenye hukumu sasa. Kwa hiyo vichinjwa vyao itakuwa ni haramu. Naam.
Wa huwa qawlu Ali.
Naam. Wengi walisema hivyo, huu msimamo wa pili. Ali bin Abi Talib sahaba na al-Imam an-Nakhi na alisema hivyo, na Imamu Malik wa Shafi wa Hamad wa Ishaq wa Abi Hanifa na yeye na wafuasi wake, na vile vile na ndio riwaya ambayo ina nguvu katika riwaya mbili ya Imamu Ahmad. Naam.
Wa huwa ikhtiyaru Ibn Qudama.
Naam, al-Maqdisi, Imam Ibn Qudama al-Maqdisi na yeye alikubaliana na hiyo.
Wa Abi al-Barakat.
Maana hii ndiyo kauli ambayo ina nguvu na Imam Ibn Kathir na yeye wa ghairahum min almuhaqqiqin, na wengi miongoni mwa wanachuoni wanasema hivi, kwa sababu dalili watumia hiyo aya. Mungu anasema wala taakulu mimma lam yuzkar ismullah alayhi, msili chochote ambacho kitachinjwa ili hali ya kutaja iko nini jina la Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya 121 katika suratul An'am. Naam.
Fatasmiyatu mushtaritatu fi kulli dhaba'i ma'a al-amd.
Kulli dhabih, Lazima kama alivyosema kusema bismillah, sawa uifasiri mlugha yako, lakini ni sharti kukila chochote utakacho chinja, lazima uiseme, lazima. Kinyume na hivyo nakuwa sawaun kana musliman au kitabia, sawa mwenye kuchinja au ni Muislamu, ni lazima atamke bismillah, au awe ni mmoja katika ahlul kitab, ni lazima atamke bismillah. Faida tunayoipata hapa, inajuzu pia mwanamke kuchinja, sawa awe ni Muislamu au awe ni kitabia, inajuzu kuchinja. Maana tumekuwa miaka ya zamani unakutana dada au mama anazunguruka nyumba kutafuta nani atamchinjia kuku yake au bata, na shingo linakuwa la nani? La mchinja. Yaani watu walikuwa wanaibia watu sana. Inajuzu mwanamke pia kuchinja, na ikiwa mbuzi inajuzu, na ikiwa ng'ombe inajuzu, ilsifitu awe na kerdir na haviwezi. Kama kisa hata mwanaume, sio kila mtu anaweza kuchinja. Iko midume hata ukimpa kuku anakuambia hapana. Wapo nyoko hivyo. Kwa hiyo kwa wanawake inajuzu, maana msiendi kuwaharamishia. Naam.
Wa aklu ta'amahum mimma lam yahrim alaina mubaha.
Naam, wa aklu
Wa aklu ta'amahum mimma lam yahrum alaina mubah.
naam, naam. Na vile vile chakula chao sasa, kinyume ya vichinjo. Tumeshaelewa kwenye vichinjwa kwamba inajuzu kama watasema kwa jina la Mungu, kama ukisema ni haramu. Kinyume ya vichinjwa vyao, vyakula vyao vingine wanavyopika, wali mfano, samaki, maharagi na vingine, lakini vimepikwa na hao. Nadhani mnaona hata ulimwengu ulivyopanuka, ma restaurant makubwa ni ya kwao. Ukienda za Marekani kule McDonald na zingine ni za kwao. Sasa vile vyakula vingine ambavyo ni kinyume cha vichinjwa, dini inasema nini? Ndio ili shekhe amekwambia hapo, wa aklu ta'amahum, na kula chakula chao ambacho wametayarisha wao, mimma lam yuharrimu alaina, ambacho hakikuharamishwa kwetu, hicho chakula ni mubah, inajuzu. Mfano kuna vyakula vyao ambavyo wanapika wao lakini haramu kwetu, kama nguruwe wanapika wao, lakini tayari dini ishatuambia tusili nini nguruwe, hayo wanasema hii hapana. Lakini kuna vingine anapika nyama ya mbuzi, anapika nyama ya ng'ombe. Leo wengine wana michopo, leo wengine wana broast, leo wengine wana hivi. Wewe ni upate tu uhakika kwamba hii nini walioandaa hizi, kama ni nyama zilitoka kule machunioni, na kama ni kule machunioni alichinja Muislamu, basi ukipata ushahidi we shindilia. Kikubwa tu usisahau kupiga bismillah wakati wa kula, maana kuna wengine wanakuambia huko huko mbele Mungu atajua. Naam. Kwa hiyo kile wanachopika ambacho dini haikukataza, haikuharamisha, kinyume cha vichinjo vyao kwetu inakuwa ni ruhusa. Wakadhalika na mashubati, na vinywaji vyao, na vinywaji vya ahlul kitab, kinyume cha vile vinywaji vilivyoharamishwa na sheria, vingine wanavyoandaa ni ruhusa.
Ashrabatuhum
Na ndio maana tunakunywa hayo yote haya. Hao ni shirika la Kiislamu, si mnakunywa maji siku zote hizi? Mbona mjauliza hizo mahukumu hivi? Na ni imani yako kwamba hakuna shirika hata moja linatengeneza maji Burundi la Kiislamu, hakuna, ni ya kwao, lakini kwa sababu ni katika yale ambayo dini imeruhusu, hakuna Muislamu hata mmoja anataka kujua. Tunajipa na mpaka na maji yamekuwa na majina mengi, mpaka mtu anakuwa anaringa yani, mimi sitaki, mimi nataka ya hivi. Neema, eh? Alhamdulillah. Ndio
wa istimalu aniyatihim jaizun.
hapo sasa, subiri kwanza, acha haraka. Istimali aniyatuhum, kutumia vyombo vyao, masahani, gilasi, vijiko, visu. Maana kuna wengine ukiingia kwenye kafetaria na nini, wanakuletea soda, anakuletea na gilasi, afu naona unajifanya wewe uko shapo. Mimi nie tuko na hadithi ya mtume wetu Muhammad, tunasema la taakulu fi aniyati ahli kitab illa alla tajidu ghayraha fa in lam tajidu faghsiluha wa kulu fiha, au kama qala rasul. Mtume wetu Muhammad, fungueni masikio, anasema mtume, msili kwenye masahani ya hao ahlul kitab isipokuwa kama hamtopata masahani mengine, ayo yakosheni, alafu ndo mialieko. Sasa kuna wengine utakaye kujua, umefika tu akuletea, na wakati mwingine anapagusa na kamindili pale, wakati mwingine na makucha marefu, na kawaida makucha wanatia uchafu, uona conjuguer verbe manger, kesho unaanza kuuma. Kwa hiyo mtume ametukataza. Ndio maana ni soda wakupe kamkenge, kama unataka kuninginiza chupa tumbukiza mkenge, lakini kutosheka tu na ile glasi ya wamekuletea kisu na fursheti na hakuna aibu. Nionyesheni maji ya kunawa yako wapi? Chakula si cha kwako, problem iko wapi? Kanawe tabik sunna. Maana wengine wanaona ukiona wengine ukionekana ukiona na mkono utaonekana mshamba. Unakutana uko unaingia katika makosa. Kwa hiyo katika hukumu ya kulia kwenye vyombo vyao ndo hapo. Na hapo ndo kuna wakati ile anakugemuria, wanasema katika lugha ya taifa huku nyumbani, anakutumia chakula kwenye chombo chake. Tayari utakuja hapo. Naam. Nadhani hikma inajulikana kwa nini tumekatazwa kuvitumia moja kwa moja. Inaeleweka eh? Alhamdulillah, kama inaeleweka ni vizuri. Endelea.
Wa hal yakrahu istimaliha
Naam, wastimalu aniyatu jaiz. Vinapokuwa ni visafi, mfano kama unaenda kununua kwa Sioni, unaenda kununua dukani, sio lazima mpaka ufike dukani kwa wale wanatuuza vile vyombo useme mpaka nimpate Muislamu. Ah?
Yaani Muislamu ana kiwanda? Sio lazima. Kwa vile ni vipya ruksa. No. Lakini vile ambavyo walishatumia mara kwa mara, kuwa makini zaidi. Naam.
Ala qawlaini li ahli al-ilm.
Wa madha wa hal yukra?
Wa hal yukrahu istimaliha?
Naam.
Hadha sual.
Naam.
Ala qawlaini
Je, inapendeza au inakiraisha kutumia hivyo vyombo vyao? Mwe mnaonaje? Na maulama walizungumza kauli mbili. Ya kwanza
wa huma riwayatani an Ahmad,
ndio imamu wetu Ahmad ibn Hanbal, yeye ana riwaya mbili.
Wa amma thiyabahum fama lam yalbasuhu aw ala minha kal'amamati wathawbil alfuqani fatahira.
Hapo sasa tumeshamaliza kwenye vyombo, tunakwenda sasa kucha tatu. Wa amma thiyabahum, nguo zao, mavazi yao. Na mavazi yao jamaa yako aina mbili. Kuna mavazi ambayo tunasema dhahiri, yani kiwazi tunayaona, kama jaketi, kama jezi, kama amama, kilemba. Leo amekuja vijana wanaita nini hizi kofia zenu? KP mnaita eh? Hivyo. Au hizo zingine kama ya mifano ndugu yangu hapo nyuma. Kama hizo. Wakati mwingine zinakuja jogging, yani hizi za kinje nje. Dini inasema ruksa. Hiyo wala usingoje kunitazama na jicho libaya. Hizi za nje nje ruksa kabisa bila matatizo. Na ndio hapa amesema fadhail kama alivyotaja hapa, kala amama, kama kilemba, wathaubu na nguo, alfaukani na nguo ya juu, fa tahir. Hizo zitakuwa ni safi. Wama laqa auratahum. Tunaenda kwenye nguo za aina ya pili za kwao, zile ambazo zimebanana na sehemu zao za siri. Leo tunaona ndani ya nchi yetu, unaweza kuwa umekaa kijiweni, unaona mtu anatembeza boka, tena boka za occasion d'Europe, sio za kutoka Saudia eh? Occasion d'Europe. Na wengine wako sasa hivi wanaona hizo za bei chini, yaani kuna valiwa na jamaa kule, wala hutaki kutafakari, unaweza kuleta hoja ilifuliwa. Astaghfirullah alazim. Acheni hiyo ujinga. Kama ni wake zetu, wakati mwingine unakutana na yeye anachaguana na hiyo hiyo lugha hiyo ndio naitaka hiyo. Sijui Kiswahili inaitwa nini? Bule baba inaitwa nini? Sindilia na ya kukamata maziwa hiyo. Kifaransa inaitwa soutien. Unaona na yule alikuwa anaivaa kule fake, alikuwa anaivaa inakamatana na nini? Na mwili. Na mwingine anaenda mbali anasema kola, na yeye ameivaa. Mwingine anaenda mbali sengle. Mwingine sijui chupi, slip. Dini inasema nini nguo zao? Ndugu zangu, hao watu ni wachafu. Wallahi ni wachafu. Nakuwapieni. Illa man rahima minhum, isipokuwa wachache ambao Mungu aliwarehemu. Kwa hiyo kama mnajipenda kweli makini. Ndio maana hizi za juu ruhusa tutazivamia, sasa tutazivaa, lakini hizo za ndani kwa kweli zinahitaji tupate hukumu hapo. Soma kwanza tuone hukumu inakujaje. Maana naona mnanitizama mishe, bora useme. Mimi sisemi, nitasoma kitabu. Hukumu inasemaje?
Kasarawil,
Kama suruali, maana suruali ukivaa chini hamna kitu, inakuwa ni direct. Umenunua nini jinsi yako ya mtumba kule, umepachika. Naam.
Wathawbu safalani, Asuflani.
Asuflani. Naam, na nguo ya ndani, yaani Kiswahili kingine nguo ya chini, ndio tumetaja hizo, makola, makaleso, machupi,
Walizaru fa an Ahmad
kikoi. Naam. Ahmad anasema nini?
Qala ahabbu an
Ayuida.
yuida.
Sisi tazama walivyokuwa mashehe walikuwa na busara. Imamu Ahmad aliulizwa swali akatoa faida. Kama mtu akisali sala alafu hiyo sala amesali katika nguo zake alizovaa, kuna moja mwezo tumetaja, ima suruali, ima boka, ima sengle, ni katika hizo zilitoka kwa hao, ipi hukumu ya hiyo sala yake? Imamu Ahmad akasema ahabu an yuida, mimi naona ni bora zaidi hiyo sala irudie. Na tayari ndio majibu. Yaani hiyo sala yako haimo, weka vue hiyo uvae safi. Mbona mnanitizama hamtaki? Alhamdulillah tulikuwa hatujui hukumu hiyo miaka.
Hivi tumejua na Mungu amesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasul. Allah hatomwadhibu mtu mpaka kwanza ujumbe ufanye nini? Ndio maana tunasema vaeni kanzu. Kaka, hakuna kanzu ya occasion d'Europe. Hakuna kanzu ya occasion d'Europe. Ushaiona? Hakuna. Hata kusema ni wa Maroke, itakuwa inatoka Maroke. Na ikiwa inatoka Ujerumani kule basi kwa Waislamu wa asili ya Kimaroke. Lakini hizo mnazodumbukiza kweni wajanja. Ndio maana tuzivae kwenye sport, tuzivae kwenye mipira tunayocheza, lakini kwenye ibada hii ya ndani labda hii hapa. Sawa jamani? Na ndio amesema Sheikh hapa hapo ayuida, yani man salla fihi, atakayesali ameivaa arudie hiyo nini? Hiyo sala. Haujakoma. Naam.
Wakariha Abu Hanifa wa Shafi'i al-izar wa sarawil
Al-izar wa sarawil. Hao mashehe wengine wawili, al-Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad kisha msimamo wake. Ukisali umeivaa hiyo nguo ya ndani ya chini, hiyo sala yako haimo, unatakiwa uirejee. Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa, mkumbuke katika wale maimamu wane, wao wamekiraishwa, wanasema haipendezi. Walkaraha inda salafi salih bimanzilati alharam. Na hilo ndio nataka muelewe ndugu zangu Waislamu. Ukisikia kitu unasema makruh, mkiswahili cha leo tunasema hakipendezi. Zama za waja wema kitu kilikuwa kisema ni makruh, wanachukua ni haramu, yani hawatumii kabisa. Sisi wa leo tukiwa ni makruh tunatafuta weko wepesi. Sheikh, na vile sigara ni haramu au ni makruh? Ili afanye nini? Kishakuwa ni makruh maana yake ni haramu. Kwa hiyo Imamu Abu Hanifa na Imamu Shafi wamesema kwamba izar, kuvaa kikoi kilichotoka kwao, na hapa tuelewe vizuri, maana tunakusudia chewa ishavaa, hapana kipi, au suruali ambayo ishakavaa, sema achaneni navyo. Naam,
liannahum yataabaduna bitarki najasati wala yataharrizuna minhu.
wala yataharazuna minna. Ni kweli. Kwa nini tuliache Sheikh? Wametoa sababu. Kwa sababu mara nyingi hizo nguo zao, sawa uone na macho au usione, zinakuwa zimebeba yemo uchafu. Na yuko mmoja miongoni mwa marais wa hizi nchi za kanda alizipiga mkasi ya zingine ndani ya nchi yake, hizo nguo za chini, na si mwingine Rwanda hapo. Hilo linajulikana. Rwanda hizi nguo za chini haziingii Rwanda rasmi, hazitaingia mtu. Mwambie huyo uchafu wenu pelekeni huko, tuleteni vipya. Sisi ndio tunasema hii ndio kazi ya Europe ya premiere. Mnataka premiere nini? Astaghfirullah alazim. Na wababa wengine wasiokuwa na haya siku ya Eid, eti kuliko kwenda kumnunulia mtoto nguo mpya afadhali kamtafutie. Hii si dhulma mnaofanyia watoto. Chusu. Na kwa hiyo wanaachaga hebu uchafu, na kuna uchafu hauonekani kwa macho, labda mna mabakteria, labda pengine walikuwa wanaugua ugonjwa wa ngozi, wewe hata hoja kwamba zimefuliwa, ujuzi zilifuliwa kwa mfumo upi? Na wallahi ziko ambazo zinatokaga mle wamefungua balo na ikuta ni chafu. Zimo. Na
Fadhahiru najasati ma walli mukhrija.
kama walivyosema dhahiri maana ni michafu. Hizo nguo za chini achaneni nazo. Sasa wewe ukivuka akasema mimi nitazivaa, Mola wangu nimefikisha, uniwie shahidi. Alhamdulillah. Kwa leo tuishie hapo. Maana watu wameanza kuchoka bado mapema. Ili kesho Mungu atujalia tutasoma ili kundi la pili. Ahkam lam lahum shubhatun kitab. Tutoe azana alafu tuje kwenye maswali hapa. Maana najua maswali yatakuwa mengi. Wallahu a'lam.